Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Iendelee.
Asante. Mengi yameshazungumzwa na natambua kwamba tuko katika eneo la kazi na wananchi wenzetu wanapenda kuendelea kuhudumiwa. Najua muda wetu yawezekana hapa leo sio mwingi, ila lengo kubwa ni kuleta matokeo na kuondoa changamoto ya msongamano ambao upo katika hospitali yetu hii inayo act kama hospitali ya wilaya ya Temeke kwa sasa. Tunajua pamekuwa na mambo mengi, foleni, chache wa huduma. Kutokana na yote hayo, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha za kuanza ujenzi wa mradi huu. Tumepata kutoka serikali kuu kama bilioni 2, lakini nasi kama halmashauri tunayo kazi kubwa mbele ya kuhakikisha tunamaliza huu mradi kwa wakati. Kwa hiyo ndugu zangu, tutasaini na kazi kwa fedha tulizoletewa, tunashukuru sana, lakini ingawa tunajua tunayo safari ndefu na pesa zitakazomaliza mradi huu asilimia kubwa tunategemea ziwe fedha zetu za mapato ya ndani, na lazima nisisitize watu, wananchi wenzetu waendelee kulipa yale yanayostahili kulipwa kwa halmashauri. Tutamaliza jengo hili kwa fedha hizo hizo tunazopambana katika leseni za biashara, fedha hizi zinazopatikana za mapato ya ndani katika huduma za afya zile zinazostahili kuchangiwa, fedha za vibali vya ujenzi, fedha za takataka na hela zote ambazo zinachangiwa na watu ndizo zinatupa nguvu halmashauri ya kumaliza miradi mikubwa. Kwa hiyo
Makofi wananchi.
kama meya wa halmashauri tunajua chungu huko kuna wakati huwa kinakauka na tunaumiza vichwa, tutapata wapi pesa za kumalizia haya mambo. Kwa hiyo tunafurahi tunakuja hapa kuanza, lakini mi najua uzito wa jambo, kwa sababu tutabidi tubanane kuhakikisha tunasonga mbele bila kusimama na tunamaliza huu mradi ili tusiwaangushe wananchi wenzetu. Sasa ili tusiwaangushe wananchi wenzetu, lazima nikumbushe wajibu wa kulipa yale yanayostahili kulipwa katika ngazi ya halmashauri ambayo tunayategemea sana ili tuweze kumaliza huu mradi wetu vizuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.